Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Mshukuru Mungu, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Kama wewe una jirani mwema, kama wewe jirani yako anaeleweka, sema asante sana Mwenyezi Mungu. Ujirani uliopo kati ya Urusi na Ukraini unatia mashaka sana. Ni ujirani usiopendeza. Lakini achana na ujirani kati ya Urusi na Ukraine, wale wana unafuu. Ujirani uliopo kati ya ndugu wawili wanaitwa Korea, Korea Kaskazini na Korea Kusini ni pasua kichwa. Yaani wale wanachukiana hata kuangaliana machoni tu. Utaona chuki wazi wazi kwenye macho ya kila mmoja. Leo hii wanajeshi wa Korea Kaskazini wakajichanganya kidogo tu, wakakanyaga kwenye ardhi ya Korea Kusini. Wale wakanoti hiyo kitu, wakagundua kwamba wale wa upande wa kwanza wamevuka mstari, wanaingia sehemu yao. Kilichotokea ni risasi tu. Bahati nzuri risasi zilifyatuliwa hewani. Wale wanajeshi wa Korea Kaskazini wakashtuka, wakaangalia walipo, wakagundua kumbe wamevuka mpaka, wakajikunja kunja wakarudi kule walikotoka. Ni AP News, AP News Agency wanaripoti taarifa hiyo wakisema kwamba mambo yamechachamaa. Wanajeshi wa Korea Kusini wafyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka. Navutiwa na habari hiyo. Naitembelea AP News, Associated Press News Agency, wananiambia kwamba wanajeshi wa Korea Kusini walifyatua risasi za onyo baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mpaka kimakosa. Walivuka mpaka kimakosa tu, yaani kimakosa tu. Ilikuwa ni suala la kuambia bwana, mmefanyaje hivi majirani zetu? Hebu rudini basi huko kwenu. Yaani kule, bwana jirani, mbona umevuka mpaka? Ni risasi tu. Taarifa hii imetolewa na jeshi la Seoul, jeshi la Korea Kusini siku ya Jumanne. Inasemekana kwamba tukio hilo lilitokea katika eneo lisilo la kijeshi kule wanaitwa DMZ. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na linajiri wakati ambapo mvutano unaendelea kuongezeka kati ya mataifa hayo mawili ya Korea. Ni kundi dogo sana la wanajeshi wa Korea Kaskazini. Kundi hilo lilikuwa limebeba vifaa vya shambani. Miongoni mwa vifaa hivyo yalikuwemo mashoka. Kundi hilo liliingia Korea Kusini saa 10, ilikuwa ni saa 6:30 kwa saa za huko. Jeshi la Seoul linaripoti. Walikuwa miongoni mwao watu 20 waliokuwa katika eneo la mpaka wakati huo. Ni watu 20 tu, wakiwa na mashoka, wakiwa na mapanga, wakiwa na majembe. Wao walikuwa na shughuli zao za shambani, wakakaribishwa na risasi tu. Jirani pasua kichwa. Inasemekana kwamba wanajeshi hao wa Korea Kaskazini walirudi nyuma mara moja mara tu baada ya Korea Kusini kufyatua risasi za kutoa onyo. Onyo ni risasi kule. Katika wiki za hivi karibuni, Korea Kaskazini imepeperusha maputo yaliyojaa takataka hadi katika miji mpakani mwa Korea Kusini. Seoul imejibu kwa kutangaza propaganda na muziki wa K-pop hadi kaskazini kwa kutumia vipaza sauti. Unasikia majirani hayo? Huyu mmoja anaamka asubuhi, anachukua maputo. Kwenye maputo anaweka kila aina ya takataka.
Yaani kila aina ya takataka, hata zile takataka zinazotoka matumboni mwetu zikawekwa kwenye maputo, maputo yakapeperushwa yakavuka mpaka kwenye miji ya Korea Kusini. Yametoka Korea Kaskazini mpaka Korea Kusini. Yalipofika Korea Kusini kwenye miji yakaanza kupasuka, yanamwaga uchafu chini. Wale nao wakaamua kujibu, wakafungulia mziki ambao Korea Kaskazini hawaupendi, wakaweka vipaza sauti. Sijui niseme vipaza sauti, nitolee mfano upi? Vipaza sauti vya hatari sana. Mziki ukangurumishwa kutoka Korea Kusini mpaka Korea Kaskazini. Sasa pale ilikuwa ni kelele juu ya kelele, kwa sababu kelele kama ni vipaza sauti, wanaoathirika ni Korea Kaskazini, wanaoathirika ni Korea Kusini pia. Lakini ndio maisha ya hawa ndugu wawili, wanaitwa ndugu pasua kichwa. Wanaharakati pia wamerusha puto za propaganda kuelekea Korea Kaskazini. Hakukuwa na harakati mashuhuri kutoka Korea Kaskazini katika upande wa DMZ. Baada ya wanajeshi wake kurudi Jumapili, jeshi la Seoul lilisema ndani ya eneo, yani eneo la mpaka, mimea imeota na alama za mpaka zimefichwa, hakuna njia, na walikuwa wakipita kwenye miti iliyokuwa, taarifa ilisema. Siku ya Jumatatu, dadake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, dadake anaitwa Kim Yo Jong, alitishia Korea Kusini kwa kusema kwamba makabiliano mapya yatatokea ikiwa Korea Kusini itaendelea na matangazo ya vipaza sauti na iwapo haitawazuia wanaharakati wake kutumia puto hiyo. Wanasema wanaharakati wa Korea Kusini wanatuma maputo ya ajabu kuelekea Korea Kaskazini. Sio kama yale maputo yaliyotoka Korea Kaskazini yakiwa na takataka kwenda kule Korea Kusini. Haya maputo ya Korea Kusini kwenda Korea Kaskazini yanakuwa na vikaratasi, vipeperushi, yanakuwa na ujumbe maalum ambao kule Korea Kaskazini hawaupendi. Ni Desemba mwaka jana, Rais wa Korea Kaskazini Bwana Kim alisitisha juhudi zote za kuungana kwa amani na Korea Kusini, akishutumu Seoul kwa uadui dhidi ya Korea Kaskazini. Tangu wakati huo, Korea Kaskazini ilibomoa mfano wa mnara wa kuunganisha huko Pyongyang na kumaliza mawasiliano yote na Korea Kusini. Mapema mwezi huu, Korea Kusini ilisitisha kile kilichosalia kama makubaliano yake ya kijeshi ya 2018 na Korea Kaskazini, makubaliano ambayo yatairuhusu kuanza tena mazoezi na shughuli za propaganda kama vile matangazo ya vipaza sauti. Wameamua kuharibu kila kitu. Wameamua hakuna tena mawasiliano. Mawasiliano pekee yaliyopo kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini ni makombora, ni risasi tu. Korea Kusini ilikuwa imesitisha kwa kiasi makubaliano hayo Novemba mwaka jana kufuatia Korea Kaskazini kurusha satellite ya kijasusi. Katika miezi ya hivi karibuni, Seoul iligundua wanajeshi wa Korea Kaskazini walikuwa wakitega mabomu ya ardhini.